Yes, bana, Diamond Platnumz Simba all the way kutoka hapa Tanzania. Ni msanii ambaye of course ameweza kuingia katika zile top chart za mastaa ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2023, 2024, of course tunaenda mwaka 2025.
Yeah. Yeah, man. For sure.
Diamond Platnumz ameweza kurudi katika anga za kimataifa. So tumezidi kuona ile consistency ya Diamond Platnumz, na pia kikubwa ambacho kakifanya Diamond ni kwamba amekuwa katika mwendelezo.
Yeah.
So niko na mwanangu hapa, Dean Swat. So, that's what's up.
Yeah.
Dean Swat, unaonaje kuhusu mwendelezo huu wa Diamond Platnumz, lakini pia baadhi ya mastaa wake kama Harmonize na Rayvanny wakiwa wameshuka katika anga za kimataifa?
For sure.
So kwa hiyo unaonaje?
Kwanza tujue kabisa alioanza ameanza tu. Kwa Diamond Platnumz hatushangai kuwaona Diamond ipo kwenye consistency ile ile. Kwa hao wasanii wengine mastaa ambao wote wametoka kwenye ubavu wake, tunaongelea kuhusu Harmonize, Rayvanny ambao wao wanaonekana kama soko lao limeshuka. Kifupi tuanze kwa Rayvanny. Rayvanny wakati anaanza kujitegemea yeye kama yeye alikuwa na kasi ambayo watu wengi walituaminisha kwamba anaenda kufanya kile kitu kikubwa sana, lakini tukaona kwamba kila siku ambazo zinazidi kwenda ile consistency yake, ile graphic yake inazidi kushuka. Tulimuona akifanya vizuri, alichukua tuzo pale mjini, yes, I'm talking about Rwanda, alichukua tuzo, lakini pia tukaona anatoa collab nyingi sana, kaja na ngoma zake kibao, lakini zimeshindwa kwenda viral. Na hii ni kutokana na nini? Tunasema ni kwamba management, yani inaonekana kwamba haisupport sana, haimpi nguvu kwenye mipaka ya nje ya Afrika na Tanzania. Tumeona hata kwa Harmonize ngoma zake nyingi sana zinakuwa ni hapa hapa tu Tanzania, zimefika sana, zinasambaa hapa hapa East Africa. Kimfano kwa Harmonize alikuja na Single Again, nyimbo ambayo kifupi ilimpeleka kimataifa, Afrika nzima watu wengi walifahamu, na wasanii baadhi wakubwa kutoka pale Nigeria walitamani kufanya remix ya ngoma hiyo. Tumemwona pale Ruger ameomba mkono wake uingie kwenye ngoma ya Single iwe kama remix, na ngoma tumeona imefanya makubwa kikweli, na tukazani kabisa ile ndio ilikuwa ni njia complete ambayo ingemwezesha yeye Harmonize kwenda global, yani angepata mashavu mengine.
Alright. Yes, tumeona kwamba pia Mswati, baadhi ya mastaa wa Nigeria kama vile Ruger, Davido, so walitaka tayari kumpa njia ya kimataifa. So unaona kwamba njia kwa Harmonize ilifunguka na pia wimbo wake wa Single Again tayari ulikwenda kimataifa na dunia iliweza kumpokea.
Yeah man, ndio, yes kabisa, yeah.
Hata Rick Ross pia alizungumza kwamba kati ya wasanii ambao wanatokea kusini mwa jangwa la Sahara aliweza kumtaja pia Harmonize kama ni favorite artist ambaye pia anafanya kutoka hapa barani Afrika.
For sure, yes, for sure, yeah,
So njia kwa Harmonize tayari ilikuwa ishatengenezwa.
for sure,
Na tukirudi kwa upande wa Rayvanny, tumeona kwamba baada ya kutoka WCB alikwenda kuanzisha record label yake mwenyewe na akiwa kama CEO wa Next Level Music, au sio bana?
yes, for sure, yeah,
So kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba Rayvanny ameshindwa kutafuta ile target ambayo mara ya kwanza aliweza kuwa nayo.
yeah,
Of course wimbo wake wa Tetema ni wimbo ambao aliweza kupeleka kimataifa na kuna sehemu ambayo Rayvanny aliweza kufika.
yes.
So this time tumeona kwamba
Yes, na hapo hapo kwa kuchangia pia nikukumbushe kwenye ngoma ya Tetema kuwa ni yeye Rayvanny featuring Diamond. It means kwamba Diamond alikuwepo kwenye upepo na yeye alikuwa ni mmoja wapo wa kini ambacho kilisambaza ile bakteria kwamba ile ngoma iende viral, na paka yeye Maluma kutokea pale Colombia akaiona akaomba afanye collab na Rayvanny kwenye ngoma ya Tetema. Kwa hiyo nikwambie Diamond ni ile ana passion, unajua kuna kitu mtu kaumbua nacho kalma ile ya kwamba ana kile kitu ambacho nakifanya afu watu wote wanakutizama, ile kalma sio kila mtu anayo mzee wangu. So Rayvanny ile ngoma paka inakuja kuomba remix mzee wangu na Maluma kutoka Colombia aliona mzigo mzima da Diamond alikuwepo. Kwa hiyo nikwambie tu hatushangai kuona kwamba consistency ya Rayvanny inashuka, kwa sababu kwenye ngoma ya Tetema mzee wangu paka Maluma anakuja kuomba remix mzee wangu ile ngoma kwamba aliona kabisa kirusi kilikuwa ndani pale. I'm talking about Diamond bro.
Yes, that's my boy Dean Swat.
Yeah.
So tumeona kwamba Rayvanny of course labda management yake of course labda wameshindwa kutafuta ile timing ya kuweza kumrudisha tena kimataifa.
Yeah. For sure.
Na kwa upande wa Harmonize tuliona kwamba aliweza kupambana na akaweza kuachia wimbo wake wa Single Again. So why now kwamba ameshindwa kurudi katika ile climax ya level za kimataifa?
Yeah. Yes, kwa hapo ni kitu kizuri ambacho umeuliza kwa nini Harmonize ameshindwa kuendeleza ile consistency baada ya ngoma ya Single Again remix featuring na mwanetu kutokea pale Nigeria, I'm talking about Ruger. Nikwambie kitu kizuri siku zote mwendelezo uwepo.
Hichi ndio kitu ambacho Diamond Platnumz amewapiku wasanii wengi kutoka hapa Bongo.
Yeah.
Tunaona Diamond akitoa kitu anaumiza kichwa tena, ni kitu kipi kipya akitoa baada ya kile kitu ambacho kimefanya vizuri. Kwa Harmonize, baada ya ile gap, ile target nzuri aliyopata kwenye Single Again, kupata collab kubwa kama ile kutoka Nigeria pale kwa mtaalamu kutoka Ruga, ameshindwa kutumia ile nafasi. Kwa nini? Alibidi atengeneze kile kitu kipya.
Okay, unaizungumziaje nyimbo ya Disconnect kwamba ni inaweza kumrudisha Harmonize katika level za kimataifa?
Yeah. Yes, hapo hapo nilikwambia kitu kimoja, lazima utengeneze kitu ambacho kitakuwa backup ya kile kitu ambacho kilikufanya uwe very very clear. Nikwambie Disconnect imechelewa kutoka. Disconnect ilitolewa kutoka kwa sababu gani nakwambia hivyo? Disconnect ilibidi kutoka baada ya Single Again, alafu ndio ifuate Disconnect, kwa sababu Disconnect, nikwambie mzee wangu, ni ngoma kubwa, track kubwa, ila ndio hivyo tu Harmonize mwenyewe siku zote anafanyaga muziki kwa starehe, kwa sababu tumeona ngoma ya Disconnect ilivyotoka tu mzee wangu, kwamba watu wengi kwanza hawakujua kwamba Harmonize amerelease track mpya, yani wale ambao wanamfuatilia kifupi. Ni ngoma ambayo kuifanyia tunasema promo of course kwenye muziki. Tumeona kwamba TikTok kwa sasa hivi ndio wasanii wengi wameamua kufanyia kazi zao, yani promo zinakuwa huko kwa Harmonize, promo mzee wangu zilikuwa chache.
Yes.
Angalia Diamond Platnumz, talking about Komasava. Diamond Platnumz waliporelease ile track, watu wote walijua kutokana nini, shughuli uchafuzi ulianzia huko TikTok mzee wangu.
Yes, Harmonize ni pia ambaye watu walikuwa na expect angeweza kuibeba bendera ya Tanzania na kuipeleka mbali sana.
Oh yeah.
Lakini this time tumeona kwamba amestuck. So wapo ambao wanasema Diamond Platnumz na management yake, ukimzungumzia mtu kama Sallam SK au sio bana, you already know.
Yeah. Unyama. Yeah.
Na the way ambavyo Chibu na zile time ujanja mitandaoni, tumeona kwamba baada ya tour yake pale nchini Ufaransa alikuwa na Juice, wapo studio session wanafanya remix ya ngoma ya Komasava, lakini pia alikuwa na ma DJ wakubwa wa kimataifa ambao wanapiga ngoma za kimataifa katika mastage mbalimbali makubwa duniani.
Yes. Yeah man, yes.
So unaweza kuona kwamba Diamond Platnumz anatafuta njia nyingine kubwa, lakini pia kauli ambayo alizungumza Diamond Platnumz kwamba sasa hivi ana kitu special ambacho anakuja kukifanya katika career yake, hususan kuweza kuwashusha wa Nigeria.
Yes. Yes.
So unaizungumziaje?
Yes. Yes. Kwa hapo kwanza umeanza kutaja uongozi wa Diamond Platnumz ambao unamsimamia kwenye mziki. Ukianzia kwa Salam, tumeona pia yeye Salam anadili na zile issues za kimataifa, yani za nje ya hapa Afrika na Tanzania, lakini ukirudi kwa Babu Tale anadili na issues zote ambazo zinaendelea hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo Diamond alichowini kwa hao ndugu zake ni pia ni wanaye Harmonize na Rayvanny, yeye kwamba ana mameneja wawili ambao wana shughuli zao tofauti. Kwa Harmonize sijajua kwamba yeye ana meneja wawili kama Diamond Platnumz, lakini pia kwa Rayvanny sijajua kwamba ana mameneja wawili ambao watamsaidia kupush kazi zao. Kwa hiyo nirudi kwenye pointi yangu ya msingi kabisa ile kwamba tujue sababu kubwa ya Diamond kuwapika washikaji kwamba yeye ana akili nyingi sana, ametumia management wawili mzee wangu.
Yes. Right.
Ipo hivyo.
So kwa upande wangu naona kwamba kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi katika game la muziki wa Bongo Flava, game limeweza kuswitch na watu wanafanya sana mapiano.
Yeah. For sure mzee.
So kwa upande wa Rayvanny, kikubwa ambacho inabidi aweze kufanya mimi kuweza kurudi katika ipiki ya kimataifa, lazima aendane na time, season ambazo mimi angalia kwamba kitu ambacho kina trend.
Kasi. Yes, time. Yeah. Of course.
Muziki wa mapiano umeweza ku take over sasa hivi mpaka kina Chris Brown, TikTok ambayo Shora Bam au juzi katika show yake ambayo alifanya pale Miami, tunaona kwamba Chris Breezy aliweza kufanya show, lakini pia aliweza kutwist ladha ya nyimbo ya wa South Africa ya Shora Bam.
Hatari mzee wangu. Yeah. Of course.
So na ni nyimbo ambayo of course inafanya poa sana sasa hivi duniani.
Yeah.
So unaweza kuona kwamba challenge ya mapiano na ni kitu ambacho namshauri Rayvanny kwamba aweze kufanya pia mapiano. Na pia kwa upande wa Harmonize, Harmonize nahisi kinamkosti ni management. Amekuwa anachia album randomly ovyo ovyo, lakini pia nyimbo zake amekuwa bila ya kuwa na specific arrangement, kuwa na ile schedule ya kusema kwamba hawezi kuachia nyimbo kulingana na mahitaji.
Yeah. Yes.
So kwa upande wangu na suggest kwamba wasanii hao wawili ambao ni kama ma icon katika upande wa kimataifa, so waweze kuangalia namna gani ambao wangeweza kuswitch na kuschedule timetable yao, that's what's up, waweze kutengeneza kitu kizuri, kwa sababu ni watu ambao wana talent na wangeweza kufanya kitu kikubwa katika industry ya muziki wa kimataifa, especially kwa Harmonize, Rayvanny, au sio bana?
For sure. Yeah.
Tumeona pia Zuchu namba zake zinazungumza kwenye mtandao.
Nyente.
Ukiangalia wimbo wake wa Sukari umeweza kuvunja rekodi pia back to back ambazo anazifanya.
Yes.
So Zuchu ndani ya record label ya WCB Pia anafanya vizuri zaidi. So guys, karibu sana, hii ni Radio hapa Fim Online na nilikuwa na mwanangu hapa anaitwa Dimswati.
Dimswati. Yeah!
You already know.
For sure.
Na kwa kumalizia Dimswati, unawaambiaje? Yani labda una note no tips yote ambayo kuaga kwamba kwa wako.
Yeah, of course. Yes, kwa kumalizia kwamba wajue walikuwa wanatazama recap ya Fim Online. Mimi naitwa Dimswati, lakini hakikisha kwamba usisahau kusubscribe, I mean kwamba pale YouTube channel yetu kama Fim Online, ili wa kwanza kupata zile taarifa zote muhimu kama sisi Fim Online tunazidi kukupatia wewe. Lakini pia recap ilikuwa inapewa Enough Energy na Fimif Barber Shop Saloon ambayo inapatikana pale kipande cha Mazimbu Road. Kama ni kijana ambaye unapenda muonekano, basi make sure una drop pale Fimif Barber Shop ambayo inapatikana kipande cha Mazimbu Road. Piga kokoto kali, piga casual, piga punk ambalo aliboy. Kama pia unapenda miondoko ya para, yeah, fika pale, piga kokoto lako, nyoa kipara chako ambacho kimesimama.
Yeah.
Lakini pia wanatoa huduma ya kupiga scrub, jitoe magamba utu uzima, rudi utotoni. Nani anataka kupendeza? Until next time, nyente.